Kusema kwamba mchezo wa leo ulikuwa sio muhimu, lakini kwamba mahitaji ambayo ni ya muhimu zaidi na katika kipindi ambacho kimekuwa ni kifupi, kifupi mno ambacho tunahitaji kufanya vyema, lazima kuna baadhi ya vitu riski. Ndio kama leo uliona rotation kubwa ya mtu kama Chasambi kucheza, kwa sababu ukiangalia kwenye mbavu ya kulia ndio kama nilivyozungumza kutangulia kuzungumza mara kwanza, mtu kama Shomari Kapombe kacheza katika chani, katoka kacheza chani, kacheza yani jana yenyewe katoka kucheza. Mtu kama Kagoma katoka kucheza jana. Nadhani nanyi wengi sana walikuwa ni mashuhuda kuona performance ya timu yetu ya taifa kwenye mchezo wa jana iliambatana pamoja na uchovu wa baadhi ya wachezaji. Kwa nategemea kwangu mimi wanasimba wenzangu wasikate tamaa kulingana na hii performance ya leo, na wala wasiwe na maswali magumu sana katika benchi la ufundi kulingana na aina hivyo, yani maana sio wachezaji tu ambao walikuwa chani. Tumeona kama kina Pimpi Mkamala ambao walikuwa kwenye national team, ndio maana ukaona leo kapewa dakika takriban kama 30 kwa ajili tu ya kama, lakini asilimia kubwa timu haijakaa, wengi wao hawajakaa pamoja katika eneo ya pre-season. Kwa wengi wao wasikate tamaa, maana najua unajua timu zetu hizi kwa kidogo inakuwa changamoto. Kwa naomba wasikate tamaa na tuwe na imani na benchi letu la ufundi. Hakuna kitu ambacho kinakuja katika wakati yani kikawa ghafla tu, kila kitu kinakuwa kinaanza mdogo mdogo.
Okay, sawa. Kwa hiyo hii sio picha kamili ya Simba Sport Club.
Kwa mechi ambazo tunaelekea kwenda hapo mbele, najua kuna kwa kulingana na ulka ya mechi ambayo kubwa ambayo wengi tunaitazama tarehe 16, itakuwa vigumu sana kwa mwalimu wangu kusema kwamba nimpe game 5 au 4 kwenda mbele, kwa sababu najua wengi sana watajaji kupitia mechi ambayo inafuata. Kwa ndio maana nikazungumza tena rai yangu kwa wanasimba wenzangu, tuwe na subira. Tuwe na subira na mwalimu kwenye mpira mpaka watu kuja kuelewana, na hasa ukiwa umeingiza maboresho mengi mapya katika wakati mmoja, ni vigumu sana kupata timu ambayo ikawa strong katika kipindi kifupi, japo inaweza ikatokea.
Bwana, mimi nashukuru sana Ambangile. Tuko pamoja tarehe 12 tutakuwepo hapa, pia tarehe 16 tutakuwepo. Kwa hiyo tuko pamoja sana sana. Asante sana kwa wakati wako, wewe ni mtu muhimu sana.